Hans, tuende kazi sasa.
Yes.
Pengine tuanzie kwanza na eneo la nyuma huko, pengine utaenda na nani na nani, alafu utakuja kiungo pamoja na ushambuliaji. Karibu.
Nadhani makocha wengi duniani huwa hawapendi kubadilisha safu yao ya ushambuliaji, I mean ya ulinzi. Wako tayari kubadilisha safu nyingine zozote, lakini safu ya ulinzi mara nyingi huwa wanapenda ibaki kuwa ile ile, kwa sababu safu ya ulinzi unahitaji iwe na chemistry, watu wawe wanaelewana, wanajuana. Of course ukitazama wanne wa nyuma sasa hivi ni kama kuna combination ambayo iko pale na chemistry, watu wanaelewana, wanazungumza. Ukimtazama mtu kama Ibrahim Bacca na Jobu wamekuwa wanafanya vizuri sana katika upande wa klabu yao ya Yanga, kwa hiyo no doubt wataendelea kubaki wale, na ni kwa sababu wana sifa mbili tofauti. Dickson Job ni ball playing defender, yuko comfortable akiwa na mali mguuni. Unamhitaji apige zile tunasema pasi za kuvunja mstari wa pressing wa timu pinzani, zije kwenye midfield hapa kwa kina Bitegeko na Mudathiri, and then Job anakupa hicho kitu kwa sababu ana accuracy kubwa sana ya kupiga pasi. Na kwa watu wengi ambao hawajui, Dickson ameanza kucheza kama holding midfielder, kiungo namba 6. Kwa hiyo amezoea kucheza kwenye tight areas kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitendo cha yeye kumconvert kucheza kama center back kwake ni easily akiwa na mali mguuni, kwa sababu amezoea hayo maeneo. Lakini una Ibrahim Bacca ambaye kwangu mimi ni moja kati ya walinzi wazuri sana wenye uwezo mkubwa wa kufanya tackling, interception, lakini pia ana uwezo wa kupiga mipira mirefu kwenda mbele zaidi.
Okay.
Kwa hiyo combination ya Bacca na Jobu nitahitaji iendelee kuwepo hapa.
Yeah.
And then Zimbwe ameanza vizuri msimu. Tunazungumza amefunga goli moja na assist mbili akiwa na Simba, lakini kwenye timu ya taifa pia amekuwa anafanya vizuri.
Yeah.
Zimbwe ni moja kati ya mafullback wenye experience na ni miongoni mwa mafullback wenye control, yani ukihitaji ile self control and then Zimbwe anakuofa hicho kitu. Kwa hiyo Zimbwe nitamtaka aendelee kucheza kama fullback wa kushoto. Ukimhitaji going forward ni mzuri, anakwenda mbele zaidi, anaongeza mchango.
Ila aboreshe kwenye cross tu.
Of course, unajua ina depend pia na movement za winga wake. Mimi nikiwa ni fullback nikioverlap, nahitaji winga wewe umfyonze fullback wa timu pinzani uingie naye ndani ili aniachie pembeni nafasi.
Okay.
Mimi hiyo nafasi nitaitumia kupiga cross. Sasa kama winga hawezi kufanya hizo invited movements za kumfyonza fullback wa timu pinzani, mimi naenda kukutana na fullback and then usitegemee kama nitakuwa na produce mipira mingi kwa sababu nimekabwa. Lakini winga ukiwa unamfyonza fullback wa timu pinzani, basi Zimbwe atakuwa na room kubwa sana ya kucross mipira kwenye box.
Kumfyonza hapo unamaanisha nini?
Of course, winga nadhani watu ambao wanatazama kwenye ubao hapa, mimi ni fullback na overlap wakati tunashambulia, right?
Ndio. Okay.
Wewe ni winga, unatakiwa kutoka pembeni, unamfyonza huyu fullback, unaingia naye ndani. Yaani kitendo cha kupita haya maeneo kwenye half space, fullback atakufuata kuja kukudefend. Kwa pembeni ataacha nafasi, huku kwenye channel kuna nafasi. Kwa hiyo wewe fullback utatakiwa kuitumia hii nafasi, aidha kwenda kwenye byline, kwenye kibendera cha kona upige cross, au wewe mwenyewe ukifika kwenye zoni ya 18 hapa ucross kwenye 6 yard box.
Yeah.
Ndio maana tunawasifia watu kama kina Reece James kwamba ni cross mastermind, ni kwa sababu anatengenezewa nafasi na mawinga wake. Mawinga hawaishi pembeni muda wote, badala yake wanajua muda wa kuwa pembeni, muda wa kufyonza mafullback na kuingia ndani ili space ipatikane kwa fullback. Kwa hiyo Zimbwe naye anahitaji hicho kitu kutoka kwa winga wake, aidha ni Mzize au ni Kibu Denis, lazima afanye hizo movements ili aweze kupata room kubwa ya kuweza kufanya hicho kitu.
Yeah.
And then upande wa kulia, Paul Mkai, of course Lusajo Mwaikenda is doing brilliant, anafanya vizuri kweli kweli, kijana yuko composed, ukimhitaji kwenda mbele anafanya vizuri.
Ndio.
Nadhani kwa sasa ndo fullback bora wa kulia mzawa kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa sasa.
Kwa sasa.
Lusajo angekuwa Simba na Yanga angekuwa anaimbwa zaidi. Kijana ana perform na amekuwa na consistency ya kufanya hivyo. Tunajua ana uwezo pia wa kucheza kama center back. Kuna kipindi nadhani KMC walikuwa wanamtumia hivyo, lakini sasa hivi anacheza kama right fullback na anacheza vizuri kweli kweli. Kwa hiyo
Okay, fine.
nitamwacha acheze. Kwa hiyo defense yangu itabaki ile ile, sitaki kuchange. And then kwenye midfield always Mudathiri haya basi lazima awepo. Of course nahitaji kuwa na midfield ambayo ina viungo watatu wenye sifa tofauti. Nahitaji kuwa na defender. Bitegeko ni defender mzuri, ingawa kuna pasi ambazo nazimisi kutoka kwa mtu kama Novatus Dismas, zile pasi za masafa marefu kwa release mawinga wangu kwenye counter.
Lakini nitamwacha Bitegeko kwa sababu ndo yupo.
Ambaye Novatus naye katika mechi za hivi karibuni kiwango chake nacho pia kiko down sana.
Yeah, of course, lakini ni mtu ambaye anacheza Europe, unajua ana quality, anaweza akaamua mechi ndani ya dakika chache sana. Kwa hiyo Bitegeko nitamwacha acheze kama defender au namba 6 hapa. And then Mudathir nitamwacha acheze kama connector. Ndo mtu ambaye nataka connect defense yangu na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo wakati tunajenga mashambulizi nahitaji Mudathir ashuke kwenye hili eneo kwenye zoni ya 11 na Bitegeko wanaongeza option kwa Jobu na Baka kuona ni wapi wanaweza wakapiga pasi mpira ukatoka nyuma. Kwa hiyo watakuwa wana rotate hapa. And then mpira ukishafika kwenye phase ya pili, kwenye progression, Mudathir atafunga safari kwenda mbele zaidi kumsupport Feitoto ambaye atakuwa anacheza kama creator kwenye game yangu hapa. And then pembeni always nitakuwa na Clement Mzize, kijana nitamwamini kwa sababu work rate yake ni kubwa, lakini ni mtu ambaye always huwa anaziba masikio na kuperform, yani hajali maneno ambayo yanazungumzwa. Kwa hiyo upande wa kulia nitamwacha. And then ningekuwa ni mimi ndo mwalimu leo, nilikuwa nampa game mwalimu. So kijana amekuwa na form akiwa na Fountain Gate. Of course kila mwanadamu anahitaji nafasi ya kuonesha ili aweze kuonesha uwezo wake. Kijana ana magoli 5, ana confidence, ana nguvu, ana kasi, umeona. Kwa hiyo mwalimu kwangu mimi ningemtaka aanze as a number 9 hapa mbele center, and then Samatta ningemwambia atokee kushoto. I'm sure enough hii ni timu ambayo inaweza ikacompete na Congo. Nikipoteza mpira natoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye narrow 4-4-2. Naziba nafasi, sitaki kupishana na Congo. Lakini nikiwa na mpira kwenye transition na break kwa haraka sana kwenye counter attack, na uhakika wa kupata goli na kuangalia matokeo mwisho wa siku yatakuwa vipi.
Okay, sawa sawa. Huo ni mtazamo wa Hans Raphael juu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.